Kwa matukio mbalimbali, habari za kimichezo, matukio yote yanayogonga vichwa duniani, usiache kujiunga nasi ndugu mtazamaji kwa kusubscribe channel yetu ya Mnyasa Media na mitandao yetu inayopatikana katika social media zingine kama Facebook, Instagram na TikTok. Ni hapa hapa Mnyasa Media. Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye channel yako hii pendwa ya Mnyasa Media. Tumekuletea taarifa ambayo inatoka kule nchini Urusi, ambapo Vladimir Putin amechaguliwa kwa mara nyingine kuwa rais wa Urusi na kuweka rekodi katika uchaguzi wa Urusi uliomalizika jana Jumapili, ambapo katika matokeo ya awali yanaonesha kuwa amepata asilimia 87.8 za kura, huku Nikolai Kharitonov aliyekamata nafasi ya pili akipata kura chini ya asilimia 4. Akihutubia baada ya kumalizika kwa zoezi la upigaji kura, Putin amesema matokeo hayo yanapaswa kutuma ujumbe kwa mataifa ya Magharibi kwamba viongozi wake watamalizika kuitambua Urusi yenye ujasiri, iwe ni katika vita ama kwenye amani, miaka mingi ijayo. Kwa ushindi huo wa kishindo, Putin mwenye umri wa miaka 71 anatazamiwa kuanza muhula mpya wa miaka 6 utakaomfanya ampiku Joseph Stalin na kuwa kiongozi aliyedumu kwa muda mrefu zaidi wa Urusi katika kipindi cha zaidi ya miaka 200 iwapo atamaliza muhula wake. Mtazamaji wa Mnyasa Media, unaambiwa matokeo ya asilimia 87.8 za kura aliyopata Putin ni ya juu zaidi kuwahi kutokea katika historia ya Urusi baada ya muungano wa Kisovieti kuvunjika. Lakini kama kawaida unajua juu ya swala zima, unapokuwa katika uongozi lazima kuwe na upande unaokizana. Mataifa ya Marekani, Ujerumani, Uingereza na mengine yamesema kuwa uchaguzi huo haukuwa huru na haki kutokana na kufungwa kwa wanasiasa wa upinzani na kudhibitiwa. Hayo ndo yamejiri kutoka huko nchini Urusi, ambapo kiongozi wa Urusi Vladimir Putin bado ataendelea kusalia madarakani, ambapo ameshinda kwa kishindo katika uchaguzi ambao umefanyika hivi karibuni. Mtazamaji wa Mnyasa Media, wewe ambaye ulikuwa bado hujafanya zoezi zima la kujiunga nasi katika channel hii kwa kusubscribe, ni kuombe sana uweze kusubscribe channel yako hipendwa ya Mnyasa Media ili uweze kupata taarifa mbalimbali zinazogonga vichwa na zinazogusa na kusisimua. Ni hapa hapa katika channel yako pendwa ya Mnyasa Media. Endelea kubaki nasi hapa hapa kwenye channel yako ipendwa ya Mnyasa Media. Asante na uendelee kuwa nasi.